Kuja kuhutubia taifa juu ya kile kitu kinachoendelea kwenye masuala mbalimbali ya michezo Mabululu. Kwa afya, umependeza kaka.
Poa, fresh. Nashukuru sana.
Hela.
Hela.
Huwezi ukapendeza kama una mtindo.
Umeanza sasa kunipaka mafuta kwenye mgongo wa chupa.
Ni kweli.
Nilipata nafasi ya kuongea na ndugu yako Mwarabu Nasir Alfani, kasema kama kitu umekizungumza wewe basi hana shaka. Watanzania wote wanatakiwa kukufuatilia wewe katika kile unachokizungumza. Kweli kaka?
Nadhani Nasir ananijua vizuri. Tumefanya kazi pamoja karibu miaka 3, kwa hiyo ananifahamu vizuri. Kwa hiyo kama amezungumza hivyo, napokea.
Hansi, tupo katika dirisha la usajili, miongoni mwa vipindi ambavyo watu wengi sana wanatamani kujua kipi ambacho kinaenda kutokea mbeleni, na tunaona miongoni mwa habari ambazo tunazipata kupitia kwako ni zile ambazo watu wanakuwa wanashtuka sana, pengine labda ni kutokana na ile ambayo anakusogelea mapema kabla ya watu wengi. Tukizungumzia kwanza dirisha la usajili sokoni kwa timu zetu mbili hapa Tanzania, Simba na Yanga, ni kweli tayari wameshaingia chimbo na washamalizana na baadhi ya nyota ambao wanahusudiwa kwao?
Yeah, nadhani timu zote ziko sokoni. Kuna ambaye alitangulia sokoni tayari amesajili wachezaji kama watano hivi, ambaye ni Yanga. Tunajua Mamadou Doumbia, Amini Mohamed Doumbia, Celestine Ecua yuko pale, ameongezeka Musa Bala Conte, lakini kuna Casemiro yule Mzanzibari, kuna center back mwingine sio anaitwa Abdunini yule alitoka JKU.
Ndio.
Kwa hiyo wapo wachezaji watano na bado wanaendelea na usajili. Simba naye alikuwa na vikao vya kuwekana sawa kwa maana management, si ndio? Kamati ya usajili imevunjwa, amekuja mwenyekiti mwingine wa usajili, sasa hivi try again, ameondoka Magori, si ndio? Wanasajili. Kuna majina ambayo yanatajwa mpaka sasa hivi. Akina Wilson Nangu tunajua watacheza Simba, si ndio? Kuna center back Mnigeria anaitwa Nyaa, umeona? Lakini pia kuna John Bosco Chindo, MVP wa Cameroon msimu uliopita. Kwa majina ni mengi sana ambayo yanatajwa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram hasa ule wa usajili na Hans Rafael, kabla ya posti ya kuthibitisha kwamba Musa Bala Conte anacheza Young Africans, nyuma uliandika kwamba yuko karibu kusaini dili na Simba na wanamtumia Musa Kamara. Simba walikuwa wapi ikiwa wao ndio walikuwa karibu?
Walitaka kulipa pesa mara mbili, installment. Yaani ile ambayo walikuwa wanataka Sfaxien, Simba alitaka kuilipa mara mbili kwa awamu mbili.
Nusu nusu yani.
Yanga wakalipa kwa pamoja, wakapita naye shwa
Kwa hiyo deal done kwa upande wa Young Africa.
mapema Jumamosi asubuhi.
Ni miongoni mwa wachezaji wa namna gani na pengine anaenda kuongeza mchango gani kwa kikosi cha Young Africa?
Kitu ambacho kilikosekana Yanga kwa muda tangu aondoke Yannick Bangala, Yanga hawajafanikiwa kupata defensive midfielder pure. Bala Conte ni natural number 6, mtu ambaye atasimama akailinda defense yote afu akawaacha kina Ecua, kina Dumbia, kina Mudathiri waende kuenjoy mbele zaidi.
Ndio. Kwa hiyo ni nguvu kubwa sana kwa Yanga.
Of course ni mchezaji mzuri, tunajua Aucho umri umesogea. You see, kwa uwezo ukamtegemea kwa asilimia 100, hata kama watabaki naye, mchezaji ambaye wanatarajia kumpa game 10, 15 za msimu, hizi nyingine zilizobaki nani anacheza? Lazima uwe na mchezaji ambaye yuko fresh, ndio unampata Musa Bala Conte.
Sawa.
Lakini pia kwenye hilo hilo swala la usajili, kupitia ukurasa wako pia wasajili na Hans umeandika kuhusu Leonel Ateba Mbida na mwenzie Deborah Fernandez Mavambo ambaye mwanzo wa msimu alionekana yuko bora.
Mavambo.
Kwa nini project ya Simba ilikuwa inaonekana muda mrefu na kuwepo kwa vijana au baadhi ya vijana wanaondoka?
Simba unajua wana shida moja. Shida ya Simba sio kusajili. Wanasajili akina nani? Mashabiki wengi wa Simba ukiwaambia hii kitu hawaelewi, lakini wakumbuka wamekosa ubingwa misimu minne mfululizo. Lazima wakae chini waangalie kwa nini tunakosa ubingwa. Shida ya kwanza ya Simba, wanaosajili ndo wale wale ambao wamefeli misimu minne mfululizo. Utakuta watu wana shift. Leo wanasajili try again, kesho Magori. Magori akifeli msimu ujao wanamwambia try again. Try again akifeli kesho kutwa wanamwambia Magori. Kinachofanyika ni kubadilishana. Rotation inafanyika, watu wana rotate tu pale.
Ndio.
Lakini ndo wale wale ambao wamefeli madirisha karibu 8 yaliyopita. Kwa kuna ubongo ambao unakosekana Simba mpaka sasa hivi. Are sure inafua ubongo umepatikana kuelekea msimu ujao? Utasajiliwa wachezaji 14 hapa, watu watapiga kelele, watashangilia. Are they good enough kwenda kumatch na kile ambacho wanafanya Yanga na Azam?
Na tunaona tukiangalia hata namna ambavyo wameshaanza kuachana na wale ambao walikuwa nao, hii inadhihirisha kwamba ni wanaenda kufanya maboresho makubwa, pengine yanajirudia kama waliofanya msimu huu.
Mi Simba ile nikitazama inahitaji wachezaji watano tu.
Watano.
So 10, 12, 13. Shida yetu sisi Bongo tunataka Yanga akitambulisha saa 12, Simba saa 7. Wanashindana, nani kasajili wengi? Quality. Sajili wachezaji watano. Simba wanahitaji center back mmoja matata. Simba wanahitaji kupata box to box midfielder. Simba wanahitaji namba 10 atakayechezesha timu upande wa juu. Simba wanahitaji namba 9. Mbwa mwitu kwenye box. Simba wanahitaji winga ambaye ni versatile, cheza kushoto na kulia. Wachezaji watano top wa kigeni. Ile Simba msimu ujao mnatafutana. Unashangaa viongozi wanaenda wasajili 18 au 18 ni wawili tu watakubali au mmoja. Wengine msimu ukiisha wananyoa. Wanatumia pesa za timu hovyo. Hawapendi kuambiwa kweli Simba. Lakini ndio kinachowatafuna mpaka sasa. Mo anatoa pesa. Kama msimu uliopita Mo amesema ametumia bilioni 7 kusajili.
Ndio.
Hiyo bilioni 7 mimi ukinipa wasajili wachezaji top 7 wa kuleta ubingwa Simba.
Wakupe tu jukumu hilo wewe kama wewe, na unaweza ukaifanya Simba ikawa bora.
Mimi sitaki kusema mimi kama mimi, lakini mimi ninavyoona na kwa IQ yangu niliyokuwa nayo, najua wapi Simba wanateleza. Na najua kwamba pale nafanya hivi nafanya hivi mambo yanasimama.
Basi umetuthibitishia Joshua Budo Mutale anaendelea kusalia Simba. Lipo la kiufundi ambalo pengine ameliona Mwalimu Fadlu kwa Joshua Budo Mutale?
So far Budo Mutale anabaki Simba, labda kitokee chochote. Lakini Budo Mutale anabaki kwa sababu ya ile performance yake alionyesha mwishoni mwa msimu. Kumbuka mechi ya finali, unaweza ukamwambia Budo ni man of the match. So kile kilibadilisha mawazo yote ya wana Simba. Kwa wameamua kumpa nafasi nyingine. Unless wapate mchezaji mwenye quality zaidi dirisha hili. You see, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo za uhakika, Budo is here to stay.
Kwenye mechi ya dabi, mechi ya mwisho, Mwalimu Fadlu alisema atakaa chini aangalie namna ambavyo uongozi na yeye malengo yake yako sawa. Sajili ambazo umezisikia ni zile anazozitaka Mwalimu Fadlu?
Anazozitaka Fadlu, kuna wachezaji top target za kwake, lakini Simba bado hawajawasajili. Moussa Balla Conte top target, nimezungumza naye mpaka kwa njia ya simu, video, hajamsajili. Kuna wachezaji wawili wako Bravos ya Angola. Center back wao mmoja anaitwa, jina limenitoka kidogo, ni left sided center back, top target ya Simba msimu huu. Kaondoka ameenda Ureno.
Ameshindwana. Asi, lakini ulituthibitishia kwamba Wilson Nangu kutoka JKT naye pia tayari amekwisha malizana na Simba Sports Club. Ni unaona pengine labda ni usajili bora kwa upande wa Simba na kuna pengine wanaliona hilo jicho ambalo la marekebisho kama ambavyo unazungumza hapa.
Nangu ni kijana ambaye ana uwezo, miaka 23, bado ni mdogo.